Ni aje guys, mambo vipi, habari zenu? Kwa jina naitwa Dayonga. Today nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kufanya beat ya Afro beat. So kama mnavyoona hapa mbele yetu kuna FL Studio. Kama kawaida ya FL Studio huwa wanatuletea tempo ya 130 ambayo ni hii hapa. Yes. Sasa mimi nilikuwa nataka nipige tempo kidogo ambayo iko down, ambayo naweka 90 na labda let's say 93. Yes. Ukisha click tempo, tempo ndio inakupa mwongozo wewe kupiga chords yako ulionayo kichwani. Kisha unakuwa na feeling ya kitu ambacho unataka kukifanya. Labda mimi nataka nipige chord fulani. Okay, ding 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 ding. Yes. Nilikuwa nimefungua kabisa hii Triton ambayo ninayo hapa, ambayo najua ndio itanipa chords yangu mimi. Okay, kwa hiyo tuwe pamoja na tuwe makini kuangalia nini kinachofanyika. So ukishafungua piano roll, hakikisha una click button kwa utulivu kwa kufikia yale malengo ya kitu ambacho unakihitaji wewe. Yes. Ding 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 ding. Okay. Lazima itashuka chini. Yes, ukishamaliza kucreate hapo kodi yako, sasa inabidi tuijazie kwa mfumo ule wa kodi sasa ili iwe na mvuto zaidi. Yes. Ting ting ting. Na maisha hizi tutakuwa tunazihesabu. Ya, endapo ukianza na hizi hapa hatua, kwa mfano hizi hatua ni 4, 1 2 3 4, ujue juu inafuata na 5, 1 2 3 4 5. Yes, kwa mfano chini imeanza na 5, ujue juu inafuata na 4, ikianza na 4 ujue juu inafuata na 5. Yes, kwa hiyo unasikiliza hapo. Tunajazia na hii kama kawaida. Yes, unaweza ukaichukua na hii ya chini, hii kodi ya chini kwa sababu imeanzia hapa, kwa unaiweka hapa. Na hii hivyo hivyo. Kwa vile iko hapa, kwa unaiweka hapa. Na hii. Ya, ukamenya kwa Control A, Control B kuikamilisha mzunguko ili ikae kwenye bazi 4. Yes. Ya, kuna SKY keys. Ya, unaweza ukaongezea vibe kwenye chords yako hiyo kwa kukopi na kupesti kwenye kinanda kingine. Yes, kwa hiyo hapo ukishamaliza kupiga kodi yako unaweza kuangalia kitu gani kingine uweke kwenye hiyo chords uliopiga ili beat yako iendelee kuwa na vibe zaidi. Kwa hiyo lazima utafute kitu ambacho unahisi nikiweka hapa kitakuwa kizuri zaidi. Mimi nataka upige labda guitar. Ya, nachukua, naingia kwenye insert hapa kama kawaida, nachukua labda hii morphing. Yes. Ya, unaingia kwenye piano roll kama kawaida hapa, unaangalia jinsi gani upige gita lako. Yes, unaweza ukaikopi Ukaiwekea hapa wekundu, then ukaminya control B. Yes. Alafu huku juu ukaibadilisha kidogo. Yes. Baada ya hapo unaangalia kitu gani kingine uongezee kwenye beat yako ili iendelea kuwa nzuri zaidi. Mimi labda nataka nifungue Purity. Yes. Hakikisha unakuwa na melody ndio unaingizia kwenye beat yako. Ya, unaweza ukaichukua hii ukaiwekea wekundu. Kuiwekea wekundu unaminya control na upande wako wa mouse unagandamiza kushoto, unaminya shift na upande wako tena wa mouse kushoto unagandamiza, unaivuta. Ya, alafu unavyoivuta unaachia shift. Ya. Yes. Sasa hii unaweza ukaipeleka kwenye master, unaweza ukaifanyia hata reverb. Yes, na hii gitaa yako unaweza ukaipeleka kwenye mastering kwa ajili ya kuifanyia, yani kuiwekea effect. Yeah, na tukaingia kwenye Claguitar, kuangalia tukiweka kwenye Claguitar ina sound gani. Yes, ikishafunguka hapo unakuja kwenye Rhodes, kwenye acoustic hapa universal, then unaisikiliza. Unaweza ukaiwekea na delay hapa. Yes. Unajua biti kadri unavyotengeneza kunakuwa kuna feeling zinazidi kuongezeka kwenye biti yako. Unakuwa una uwezo wa kubadilisha kitu kimoja baada ya kingine, kujaribu kwamba light nikiweka hivi au nikitoa hiki nikiongeza hiki ita sound vipi. Kwa hiyo unaweza ukaja tena hata kwenye kitu chochote. Mimi hapa nataka ni test kwenye gitaa. Yes, labda nataka nisogeze hizi kwa mbele. Ukimaliza unaweza ukaendelea na vitu vingine. Unaingia kwenye insert kama kawaida, unaangalia rangi gani ambayo inaweza kukuwezesha kupiga kinanda chako hicho chingine. Yeah. Yeah, naweza nikachukua na hii nikaangalia ita sound vipi.
Naweza nikaiwekea wekundu hapa, then nikaikopi hapa. Din, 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 din. Yes. Yes, ukishamaliza hapo unakuja hapa, yeah, unaiwekea wekundu hapo, then unaminya control B. Yes, baada ya hapo unaangalia tena, yani lazima uhisi kitu gani uingizie ndio ukiweke kwenye beat yako. Lazima uwe na feeling, yani hisia. Yeah. Yes, mi hapa nilikuwa nataka niingizie baadhi ya sauti hapa, yani zile vox za watu ambao wanalalamika ambazo ni sample zile loops. Yeah. Unaweza kuibeba ukaileta hapa, alafu ukaitarget sehemu ambayo unataka iplay. Yes, unaweza ukaikata hadi hapa. Yes, yenyewe hiyo unapunguza mpaka hapa, alafu una fade. Yes, baada ya hapo unaweza ukaikopi na hii, yeah. Alafu ukatoa hii ya mwishoni tukaweka nyingine ili ziwe zina ladha tofauti tofauti. Hata nayo na fade hapa. Yes, baada ya hapo tena ukishamaliza unaweza ukaangalia jambo gani lingine uweke ili beat yako iendelee kuwa ina vibe. Yes, hapa mimi nilikuwa nataka nipige niingizie snare sasa ili tupate ile mwongozo wa beat.
Baada ya hapo unaangalia weke tena kitu gani kingine kwenye upande wa drum. Yes. Unaongea kwenye piano roll hapa, naiwekea wekundu hapa. Kuiwekea wekundu unakuja kwenye hichi kibox, then ndo yes. Unawekea kivuli chekundu hapo, then control B. Yes, ukishamaliza kucreate hapo drums zako, unaweza tena kuangalia kitu gani kingine uweke ili beat iwe na vibe zaidi. Yes. Yeah, hapa labda mimi nataka niweke bass. Yeah. Ya kutaka upige bass lako kirahisi zaidi, unaweza ukakopi zile kodi za kwanza then ukapaste hapa kwenye bass yako hapa. Yeah, alafu tukafuta hizi za juu hizi. Yeah, hapa iko chini sana, tunaisikiza kwa juu. Then unaweza ukamenya control X iongeza volume. Yes, ukishamaliza kupiga bass yako unaangalia kitu gani kingine uweke ili beat yako endelea kuwa na vibe zaidi. Labda mimi nilikuwa nataka nitafute nipige zile hats. Yes, unaweza kuingia kwenye piano roll hapa, tukatokea kivuli chekundu kama kawaida, then tuka control B. Yes guys, Usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele hapo ili uwe unapata kazi zangu kwa uwepesi zaidi. So kufikia hapa nadhani ni mwisho wa tutorial yetu. Nilikuwa naonyesha tu ni jinsi gani ambavyo unaweza uka create au kupiga beat ya Afro pop. Tukutane next time kwa vitu vingine vizuri zaidi. Yes, to enjoy music.